Nadhani ratiba ziko hivyo. Ratiba baada ya kusomea mapato na matumizi, tutakuja kuwasilisha pia bajeti na mrejesho wa mradi. Lakini pia kuna jambo moja ambalo tutakuja kulifanya kwa ajili ya kutangaza kandarasi, na tutaweka huru sasa kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kukodisha jengo hili na mradi huu kwa ujumla, na tutawasilisha majina matatu ambao ni wawakilishi kutoka Japani, China na Uingereza nadhani. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ameongeza proposal ambaye pia ni Mjerumani. Kwa hiyo wawakilishi wataongezeka, watakuwa ni wanne. Naomba kuwasilisha.
Yaani Kazola wana. Na mambo ya ajabu kweli. Sasa unaanza kunitumatuma mara nikamwite fulani, mara nimwite fulani. Wewe ni mtu mkubwa kabisa. Utafikiri hujui matumizi ya simu. Sasa simu unayo, si ungempigia tu simu akaja huko huko, ukaongea naye. Ninajiandaa hapa niweke mipango yangu sawa, niingie kwenye kikao rasmi. Unaanza kunitumatuma mara nimwite fulani, mara nimwite bosi fulani. Kwani mimi sijui yeye ni bosi au sijui ni mwekezaji mwenzako? Wewe mpigie simu, mtumie meseji, na kuna mambo ya kizamani tu yani. Au kwa sababu ushaona kijana wa kutuma kila muda. Acha niende tu. Tafanyaje sasa? Ndio mambo yashakuwa hivi, ndio maisha yashanipiga mkono yani. Acha niende tu bwana nikamuite. Namna namna hapa ni kujisalimisha tu.
Da, hapa sasa nataka kuchemkiwa. Nataka kuchemkiwa kabisa. Huyu jamaa anaanza kuhoji kazi yangu. Anaanza kuhoji uhalali wangu, naishi wapi. Sio ile wazo kalifikiriaje tu. Sasa hapa nafanyaje sasa? Maanake atataka kujua naishi wapi, nafanya kazi gani. Mimi mwenyewe nipo nipo tu. Ana naye haeleweki. Ana ameniahidi kwamba tukombe pesa, tuchukue pesa, lakini inaonekana kampenda ule Mkenya. Tena ule Mkenya kampenda kweli kweli, hata hana wazo kabisa na kuchukua pesa tena saa hizi. Sasa hapa natumia njia gani wala unaweze kumshawishi? Mtaani napo natembea kwa wasiwasi sana, naogopa kukutana Bwana Juma. Maana Juma saizi akishanipata na hasira zake za kuishiwa mali, da, anaweza akanikata hata kichwa. Kwa sababu miongoni mwa watu nawaogopa ni Juma. Yaani namuogopa Juma kuliko hata maskari. Sasa huyu RPC nafanyaje sasa ili kumkwepa naye? Anataka ajue kazi yangu na naishi wapi. Sawa, leo nimefanikiwa kumdanganya. Siku imeisha. Kesho pia nitamdanganya. Kesho kutwa pia. Manake siku zinahesabika. Nachoamini mimi njia ya mwongo huwa ni fupi. Sasa naogopa sana kwamba njia yangu itakuwa fupi hivi karibuni. Lakini ngoja tuone, kwa sababu mimi ni bwana mipango, mastermind. Ngoja tuone itakuwaje sasa. Lakini nishaanza kuogopa sana, nishaanza kuingiwa na wasiwasi yani.
Karibu. Oh, ni wewe Queen? Karibu uketi, karibu tupo.
Ndiyo, ni mimi Mzee Labani. Habari za hapa? Shikamoo.
Oh, marahaba. Habari za hapa ni njema. Naomba basi walau ukae tuzungumze. Sasa utazungumza umesimama? Naomba ukae, kaa tu.
Mzee Labani, utanisamehe kwa kuja hapa bila appointment. Najua una kazi nyingi sana, una majukumu mengi, lakini hata mimi nimefika hapa kwa dharura. Namtafuta binti mmoja anafanya kazi hapa, anaitwa Teleza. Nimekuwa naye kwenye mtaa mmoja, ni rafiki yangu sana, lakini Teleza ana kesi na mama yangu. Mama yangu aliondoka na Teleza akaenda kwa mganga. Alimweleza kwamba mambo yake hayaendi vizuri, hayaendi sawa. Mama akawa amemwambia twende kwa mganga, ni mtaalamu. Sasa walivyofika huko, nasikia Teleza akafanyiwa vitu ambavyo hakuvipenda yeye. Yaani alifanyiwa unyanyasaji wa kingono. Sasa Teleza akaenda kushtaki, akamshtaki na mamangu. Mamangu amekamatwa kwa kosa hilo la kuunganisha yeye na Teleza na mganga. Kama unavyojua mambo ya polisi ni process ndefu. Kwa hiyo imebidi wamkamate na mamangu. Kwa hiyo mimi na shida na Teleza.
Aise, kwanza pole sana. Pole kwa changamoto ulizozipitia na dharura hizo zilizojitokeza kwa mama yako. Na huyo binti Huyo binti Teresa anafanya kazi hapa, namfahamu vizuri tu. Na pia nadhani alikuwa ameniambia kwamba ataenda kituo cha polisi muda sio mrefu, lakini hajaja kuchukua ruhusa bado. Kuna kazi anaimalizia huko ofisini. Kama unavyojua saizi kuna jukumu analolifanya la secretary, maana secretary alileta mambo ya ajabu ajabu. Nikaamua kumpumzisha kwa muda kidogo, maana alitanguliza wivu sana kuliko hata kazi, kuliko mapenzi ya kazi. Nadhani sasa hilo jambo kwa kuwa umekuja, ni vyema mnaweza mkaliongea na Teresa wako hapo. Halina shida kabisa, wala hata usione kama umeonekana kwamba labda umenichukulia muda. Hapana, wewe ni familia yangu, wewe ni mtu ambaye nakufahamu, sina chuki na wewe wala kinyongo kabisa. Una haki ya kuja ofisini kwangu muda wote ule.
Nashukuru sana mzee Rabani kwa kuweza kulitambua hilo, lakini pole sana kwa sekretari wako. Ah, yani Mele wako bana, si ana matatizo gani tu. Yaani wivu kashautanguliza mbele. Mimi mwenyewe hapa nimekuja, nilikuwa nawaza nikimkuta Mele itakuwaje. Yaani huwezi ukaamini, nimekuja na wasiwasi sana mzee Rabani, lakini nashukuru Mungu sijamkuta. Lakini unavyosema umempumzisha, huenda akajifunza. Unajua naye ni mwanadamu. Binadamu tumeumbiwa makosa. Wakati mwingine huwa tunakaa kwenye mstari, lakini mi naona umefanya vizuri tu kumpumzisha. Labda akili itamkaa, atakuwa vizuri, atapunguza na wivu. Yaani yeye anashinda hata kuelewa hii ni kazi. Yeye anaangalia muda wote mapenzi. Aisee jamani, rafiki yangu Mele, sijui anafeli wapi tu. Jamani wifi, za siku wifi yangu. Hatimaye leo umekuja kuniona. Ni mwaka mzima sasa. Huwa unanipigia simu tu. Nashukuru sana wifi yangu. Karibu sana wifi. Karibu.
Ah, wifi yangu, ni kweli za siku ni nyingi sana hatujaonana. Lakini mimi mwenyewe nimekuja hapa. Nimekuja kwa dharura. We mwenyewe hauonekani, una masafa mengi. Yaani huwa haukai sehemu moja ukatulia. Mimi nimekuja hapa kwa dharura tu. Unajua nimekuja kwa sababu ya kakaako. Yaani kakaako simuelewi kabisa. Unajua mwanzo alikuwa haeleweki, lakini sasa imekuwa too much. Nimeona nije kwako. Wewe unamudu kaka yako. Alafu wewe ni mtu wa maamuzi. Ukiamua kitu kiwe na kinakuwa. Nimeamua nije kwako wifi yangu nisaidie. Yaani kakako mimi kwa kweli amenishinda.
Vipi tena? Kashaanza matatizo yake? Kashaanza kuwasumbua kwani? Niambie wifi yangu, kinachokupa shida kwa kakaangu sasa hivi ni nini? Niambie.
Wifi yangu, mi naomba tu nikuelezee kwa ufupi. Kazola atakuja kati ya kesho au kesho kutwa aje akuelezee. Unajua mimi naweza nikaongea sana. Ukahisi mimi namsingizia kakaako. Lakini kakaako kwa kweli sasa hivi anakuelekea, yaani amefikia hatua mbaya sana. Sasa hivi anaingilia uhuru wa watoto wetu. Yaani hataki Kazola na mke wake wakae kwa amani. Kazola eti akimsaidia kazi iwe kupika au kufua nguo, yeye hataki, anasema eti mwanae amepewa limbwata. Anaongea maneno mengi sana. Yaani hataki, anataka awe dume dume kama alivyo yeye. Unajua alivyo kama gaidi fulani hivi. Unajua kakako ni gaidi, si unakumbuka wifi? Yaani kakako ni gaidi sana. Lakini wewe unamudu. Mimi nimeona nije kwako wifi. Yaani kwa kweli mimi hicho kitu kinanichanganya sana. Na hapo nimekueleza kwa ufupi tu wifi yangu. Kwa hiyo ndo hivyo sasa.
Hivi huyu Katunzi ni mfanyabiashara kweli huyu? Mbona naanza kupata mashaka naye? Naanza kupata mashaka kwa sababu mara kwa mara anakuja kwangu, lakini sija kuona ushahidi wa vitu vyote vile. Maanake mfanyabiashara hujulikana tu, lazima atakutia kwenye kazi zake, atakwambia mpango ya kazi. Lakini Kitunzi akija hapa ni kama anataka ulinzi fulani, yaani anataka au anafanya kitu fulani, mimi namkingia kifua hivi. Sijalielewa vizuri hili jambo, lakini inafaa basi nijaribu kumdadisi vizuri, nifahamu undani wake ukoje. Manake naweza nikajikuta naanza kuingilia kesi ambazo hazinihusu hapa. Lakini kila kitu kiko sawa. Muhimu sasa, kwa sababu yupo, nije nijiridhishe, nijue kweli ni mfanyabiashara kweli au la. Yafaa nimchunguze, nisifanye tu jambo kwa kukurupuka, nikamuunga mkono kwa kukurupuka. Inaweza ikawa shida sana, ikaleta hatari na kunichafua kazi yangu hii.
Meneja Kazora, karibu. Karibu bosi.
Asante Bwana Omari, asante sana. Nilikuwa nahitaji nitoke kidogo, nataka nipitie kule sokoni, kuna jambo nataka nikalifanya pale kwenye zile showroom zetu, lakini baada ya hapo sintorudi ofisini, nitapitiliza kwenda nyumbani kwa sababu naona leo nimefanya kazi nyingi sana kupita kiasi. Sasa nilikuwa nataka nikuombe jambo moja, naomba unifanyie ukaguzi. Nimegundua kuna jambo moja linaendelea. Kuna watu wanauza biashara kule kinyume na utaratibu, yaani mtu anauza magari kwa bei ya juu, lakini anawasilisha mauzo ofisini kwa bei ya chini. Kwa hiyo hili jambo naomba ulifuatilie, usimwambie mtu moja kwa moja. Tunahitaji tulichunguze mimi na wewe tupate jibu. Tukishapata jibu tukapata na ushahidi, ndipo tutakapoanzia hapo. Kwa hiyo nimeona nije nikupe taarifa hii na wewe uanze kulishughulikia.
Sawa mkuu. Mkuu, tajitahidi sana nilishughulikie, lakini jambo hili kama unakumbuka, tuliwahi kuligusia kipindi cha nyuma wakati wa Madam Sofia. Sema Madam Sofia akaliona kama vile halina maana kwa sababu aliridhika na ile hali ya uchumi uliokuwa unaingia kwenye kampuni yetu. Lakini kama unakumbuka toka mwanzo sisi tuliligusia ili tukasema kwamba ni jambo baya sana kwetu na linachafua tasnia ya kampuni yetu, kwa sababu unakuta tumepanga bei elekezi labda milioni 20, lakini mtu anamuuzia mteja gari hadi milioni 35. Kwa hiyo mteja anaondoka anajua kwamba kampuni yetu na bei kubwa sana, kumbe sio hivyo. Kwa hiyo tukijaribu kuweka usawa wa bei na uwiano wa kuziba hii mianya ya rushwa na tamaa mbalimbali, itatusaidia sana kuweza kujenga uimara wa kampuni yetu na kuwa kampuni yetu ya kwanza hapa Tanzania kuwa na bei nafuu zaidi za magari. Kwa hiyo hili nakuomba unipe muda na mimi nilichunguze, lakini tushirikiane kwa pamoja. Nashukuru sana bosi.
Mwasibu, samani, nimeweza kukatisha mazungumzo yenu, lakini nina jambo la dharura kidogo. Kuna mtu mmoja nimeambiwa nije nimuite, mmoja au wawili, nimetumwa na bosi Kazola nije nimuite.
Hakuna shida mheshimiwa, kila kitu kiko sawa, lakini mimi pia nilikuwa nimemaliza, maana nilikuwa natoa maelekezo tu. Unaweza ukaingia tu bila shida, ukamwangalia mtu unamhitaji ukamwita. Hakuna tatizo mheshimiwa, karibu sana.
Mheshimiwa, ni macho yangu au? Jamani, huyu si ni ana huyu? Ni ana huyu au?